Idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi inaendeleza uchunguzi baada ya mwakilishi wadi mteule Elina Mapenzi kupigwa kwenye majengo ya bunge baada ya kutofautiana kuhusu kuundwa kwa kamati ya bajeti. Haya yanajiri baada ya mwakilishi wadi huyo mteule wa chama cha UDA kuripoti kisa hicho akidai kushambuliwa na mwakilishi wadi wa Watamu ambaye pia ni kiongozi wa wengi bungeni Ibrahim Matumbo na mwenzake wa Shela Twahir Abdulkarim baada ya maoni yake kukinzana na wanaonekana kuegemea mrengo wa Gavana Mung'aro, kitendo ambacho kimekashifiwa na baadhi ya watetezi wa haki za kijinsia mjini Kilifi
Tumekasirika na tumefedheheshwa na kisa ambacho kimefanywa ama ukatili ambao umefanywa na Mheshimiwa Ibrahim Matumbo pamoja na mheshimiwa mwenzake Twahiri yule wa kule Shela Ward. Yale walioyafanya jana kwa uhakika si jambo la kibinadamu. Hawa waheshimiwa wawili jana walichukua jukumu la kumpiga makofi na kumtia mahedi Mheshimiwa Elina Mapenzi ambaye ni nominated MCA wa UDA. Sasa sisi tumefedheheshwa na kile kitendo. Kwa nini wanaume wawili kwenda kumvamia yule mwanamke mmoja ndani ya bunge na kumpiga mahedi na kumvua nguo mpaka kutoka na bra katika bunge?
pamoja na viongozi wengine kutoka bunge hilo la kaunti ya Kilifi, akiwemo mwakilishi wadi wa Ganda Oscar Wanje kupitia ukurasa wake wa Facebook akisema kitendo hicho kinashusha hadhi ya viongozi wa kike.
Hichi kitendo ni kitendo cha ulaanisi, kwa sababu Uislamu unafunza dini vizuri, na wewe ukiwaangalia ni watu ambao wana heshima zao. Ni kama sasa hii dini wameiweka kando, wamechukua unyama. Hakuna Muislamu ambao atasimama na wao kwa hii tabia walioifanya. Ni tabia mbovu na ya laana.
Hakika hili tendo ambalo limetukia tunalilaani kama wamama Kilifi County, kwa sababu hicho kitendo ni kitendo cha aibu, kama vile wenzangu walivyotangulia kusema, hatutakiruhusu. Na tunaomba kama inawezekana, Speaker Mr. Teddy Mwambire, kutafutwe njia ya hawa watu kuwa disciplined.
Twahib na Matumbo ni jambo ambalo la kuhuzunisha na ni jambo la aibu sana. Mwanzo kama boy child wametuaibisha sisi wanaume hapa Kilifi County. Itakuwaje wewe kama kiongozi ukaweze kupiga mwanamke mpaka ifike hatua ya kumtoa nguo? Hii ni jambo la aibu kubwa sana, na tunalikemea vikali and we don't support it, sababu haina haja wewe kama mwanaume ukonyoshe mkono kama umekosana mwanamke. There's a way, there's a means ya kukaa na kumweleza na kukusikiza na mkaelewana. Na pale bungeni haukwenda pale bungeni kwa sababu ya vita, bali ulienda bungeni kwa sababu ya kuweza kujadili mambo ya maana ambayo yataleta manufaa katika Kilifi County.
Naongezea uzito kwa yaliyosema na mwenyekiti wangu. Pia nalani kitendo hicho, na kama wewe ni Muislamu, naomba uombe dua, audhu billahi mina matumbo rajim, audhu billahi mina matumbo rajim, audhu billahi mina twairi rajim, kwa sababu hawa wamekuwa hata ni zaidi ya shetani. Shetani hata nafikiri aliyoangalia akasikitika sana walivyofanya. Shetani gani anampiga mwanamke hata na kumvua nguo? Wao wamezidi hata kitendo, hata nafikiri shetani mwenyewe anaona haya kwa kitendo chao.
Baadhi ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Kilifi wanakutana kwa mkao maalum kule Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta kujadili mchakato wa kutayarisha bajeti mwaka wa kifedha mwaka 2025-26.
Mimi hata nashangaa, manake kama ni kwenda Voi, kule Voi walikuwa wanatakikana washikane na huyo spika wao wa bunge waende kule. Lakini sisi kinachotushangaza ni kwamba wengine wako Voi na huyo spika wa bunge la County Assembly ambaye ni Mheshimiwa Teddy Mwambire, yeye ameachwa Kilifi. Hasa huko kuna bunge gani ambalo laendelea huko Voi ikiwa Teddy Mwambire ndio spika ameachwa? Kwenda kuzungumzwa nini? Hatujui, manake kama angelikuwa amemhusisha Teddy katika kwenda huko Voi, tungejua kule kuna nini, kwa zungumzwa nini. Lakini hao wameenda Voi na huku Mheshimiwa nini spika Teddy Mwambire ameachwa huku Kilifi pamoja na MCAs wote wa Ganze. Wengine hata hawajui kama kuna watu wameenda Voi.
Question is, kama mwenda kujadili masuala ya bajeti ya Kilifi County, yet speaker hayuko, mtakuwa mnajadili kitu gani? Maana speaker is the chair ambaye atakuwa anaongoza huu mjadala, lakini speaker mmemwacha huku. Hii nitawaambia kuwa mmeenda huko kwa minajili ya kuweza kupitisha bajeti ambayo haitanufaisha mkazi wa Kilifi County, haitanufaisha watu wa Kilifi County. Kwa hivyo all the MCAs ambao wameenda Voi kwa sababu hiyo, shame on you.
Meza ya habari ya Coco FM imewasiliana na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire kwa njia ya simu, ambaye amekiri kuwa kuna mpasuko mkubwa ndani ya bunge la kaunti hiyo kuhusu mchakato wa bajeti. Mwambire aidha amesisitiza kuwa kama mwenyekiti atasimama na haki ya ugavi sawa rasilimali kwa wadi zote za kaunti ya Kilifi. Hata hivyo, Mwambire anasema kuwa bunge la kaunti ya Kilifi, kama ilivyo kwa mabunge yote nchini, litaongozwa na sheria katika kusimamia ugavi sawa wa rasilimali kwa wadi zote 35. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Janet Mombi.
Coco FM, ladha ya Pwani.